Jambo mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, karibu katika taarifa za alasiri. Taarifa mbaya zimeweza kumfikia gavana huyu maarufu wa chama cha Azimio muda mchache tu baada ya waziri wa mambo ya ndani CS KithureKindiki kuweza kuapishwa rasmi ofisini. Muda mchache tu baada ya uapishaji wake KithureKindiki, gavana wa Turkana Jeremiah Ekamais ameweza kupokea taarifa mbaya sana. Serikali kwa sasa imeweza kuapa ya kuwa itafanya juu chini muda wowote kuanzia sasa ili tu iweze kumkamata gavana huyo wa Turkana kwa makosa makubwa ya kuweza kufoji karatasi za elimu. Nikirejelea taarifa zilizoweza kunukuliwa na gazeti la Nation Africa, iliweza kunukuliwa na kusema hivi: EACC North Rift boss Japhet Baitalu says Turkana Governor Jeremiah Ekamais Lomorukai will be charged with forging academic papers anytime from now. Bosi huyo wa EACC Japhet Baitalu ameweza kutoa amri ya haraka sana kwa kuweza kukamatwa kwa gavana huyo wa Azimio eneo la Turkana kwa madai ya kuweza kufoji academic papers ili mradi tu aweze kuwania kiti hicho cha ugavana eneo hilo. Hii inamaanisha kuwa gavana huyu wa Azimio wa Turkana ataweza kupitia wakati mgumu sana, haswa wakati huu ambapo Profesa KithureKindiki ameweza kuapishwa rasmi ofisini kama waziri wa mambo ya ndani. Swali kuu na kuachia wewe mtazamaji wa Simulizi Media, je, una lipi la kusema kuhusiana na ripoti hizi kuhusiana na gavana huyu wa Azimio wa eneo la Turkana? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.